Na J&C, the first people kuharibu ma relationships hapa Kenya.
Of course, like watu wanasema mi naharibu, nachachisha sana mtu aachwe. But imagine sichachishi. Imagine wewe umepatikana you are cheating, umepatikana. The only thing I ask is a question and I give a platform to someone. Tuseme kama ni couple yako, nampea platform yako ku understand like wewe una cheater. You are a cheater. Cheater ni award. Ni award.
Are you dating?
I get that question. Ngoja.
Mbona
Don't allow him to answer. Don't. Ngoja, ngoja.
Wacha kwanza tu. Yeah.
That's why nimeulizwa if I'm dating.
Unajua Yo, hello guys, welcome katika kipindi maalum cha makala ya story yangu. And of course guys, today we have an amazing content creator. Guys, of course katika video zangu zote wakati wote mmeniona kwamba niko na simu na sio hii, hii si yangu. Hii ni ya mwenzetu hapa. Lakini mimi of course leo sina simu na msiniulize imeenda wapi. Kisa na maana niko na the street cleaner mwenyewe hapa ndani ya kipindi hiki maalum cha makala ya story yangu. Na sitaki niongee mengi, nataka tu aweze kujizungumza yeye mwenyewe, aweze kusema majina yake ni nani na ametokea wapi. Karibu.
Nimetokea wapi, nyumbani ama penye nakaa?
Jina lako kwanza, tuanze jina lako.
Okay, naitwa Karin Cherotich. I go by the name Chero. Pale YouTube mumeona J&C Loyalty Test and I'm your girl. Yeah.
Hii style ya kufanya hivyo mnatoanga wapi bwana?
Well, hii social media.
Ndio imewafunza hivyo kwa.
Exactly, yeah.
Yeah, so wacha tusikie pia kwako.
Oh, mimi naitwa Jamhuri George, lakini wengi wanajua kama Jamu. Yeah, ndo jina langu.
Jamu. Oh, so J&C ndio hiyo J Jamhuri.
Yeah, J ndo mimi, C ndo wewe.
Oh, haya. Haya.
And sweet.
Kumbe ndio maana ukaamua kuja na bodyguard.
Of course, ndio nikiona nenda kupigwa kidogo niko na mtu.
Haya, nimeona.
Yeah.
Siku baya, sijakuja kwa ubaya, lakini mjue leo sijakuja na simu. So usiniulize simu iko wapi.
Iko wapi? Tell us. Iko wapi?
Mimi sina simu, hata sijaikuwa na simu.
How come?
Yeah?
How come?
Hapana, sina.
Tupitie pitie tuone, if you are loyal tuendelee. If you are not, tunakufukuza nyumbani, you start zero.
Of course I'm loyal. Mimi nakuanga loyal to my viewers.
Okay, sawa sawa.
Hawa wengine nao hao ni baadaye baadaye.
Baadaye baadaye, si tujue leo.
Baadaye baadaye. Tutajua tu, lakini vile tu nimesema nikianza hata hao wanaweza hakikisha bwana sinanga simu.
Tufanye search. Hebu mseme hapo kwa comments kama tunaweza fanya search next time tukikuja. We need to know.
Yeah.
Yeah.
So Karin pamoja na Jamhuri hapa. Nimekuwa nikiwatafuta na kwanza niseme asante sana kwa sababu ya kuitikia mwito wangu, kwa sababu ya kuitikia bwana, kuwatafuta bwana si mchezo.
You're welcome. Si mchezo. Hard, hard work, hard work.
Ni hard work, yeah, nimeona at least kazi pale imekuwa fiti kabisa, nikiangalia mtandaoni J&C loyalty test, kazi imekuwa safi.
Yeah, exactly, yeah.
So J&C, how did you come with this idea ya kwamba mnataka kuamua ni J&C with the loyalty test?
Kucome up na jina J&C.
No. J&C tumejua kwamba ni Jamhuri and Karin kama alivyoweka the idea behind loyalty test.
Okay, yeah. The idea behind it, mimi to be sincere, nilikuwa na watch YouTube nini nini, then nikapata hii idea from South Africa. Watu wa wameifanya America, wapi. I think we are the second in Africa, right? Yeah, so venye niliona I was like, hii kitu iko Kenya bana. I can be the one, I can be the owner, naweza kuwa founder.
Yeah.
Nikasema why not try? Then nika approach yeye, ni beshte yangu by the way for almost 3 years. Tunafaa kufanya anniversary. No joking.
Party after party.
Joking.
Kwanza tumetolewa kafi.
Kwanza hakuna curfew na kwanza tutapati after this. So nikamwambia, then yeye kwanza kidogo alikuwa anakataa. Ananiuliza, "Karin, kwani uko sure tutatoa wapi couples? Unajua kupata couples venye ni ngumu." Then I told him, well, think about it, utaniambia, since he, actually yeye anani understand more than any other person, to be sincere. Nikaona let me wait for him, and then I think after a day ama two akaniambia, "By the way, kuja sasa tufanye kazi." And who am I to say no?
Eh?
I did it.
Box ikaingia.
Ah, vibaya sana. Akaingia box yangu.
Oh, aliingia box. Sawa, umeambiwa kwamba wewe ndio uliingia box. So nataka kujua. So how did you meet you two? Mlimeet aje baada ya before ya kuja na idea kwamba mnataka kuanzisha loyalty test?
So mimi na Karin Chero tumesoma Zetech pamoja. Yeah, kwa miaka 3 nadhani sasa hivi. That's why anasema ni tumekaa miaka 3 na yeye. So tumekuwa mabeshi since tupatane hiyo Zetech, tulikuwa mabeshi, tukaenda attachment pamoja. So tulipomaliza attachment, mimi nikataka kurudi zangu Malindi. Yeah, cause home Malindi.
Oh, home ni Malindi.
Yeah, home Malindi. Nikamwambia ile Chero, sasa tumemaliza attachment na kutafuta kazi ya media, unajua vile inakuwa ngumu.
Yeah, lazima uwe na jina kwanza. So unaonaje? Yeah, akanambia wewe amua vile utaamua. Mimi nikamwambia mimi naona afadhali tufungue YouTube channel basi kuwa na content. Nikamwambia fikiria content ambayo utapata tunaweza fanya. Yeah, ndo akamna na hiyo ya loyalty test, akanambia mara kwanza kuniambia nikasema hiyo kitu ni tricky sana cause kupata ma couples, approach couples wameenda date ati ndio tunafanya hivi na hivi, obvious watakataa. But nikafikiria hatuna kazi ya kufanya, nenda Malindi kufanya nini? Kupumzika tu hivyo. Kama tufanye. Ndio kama kufanya video yetu ya kwanza. Video yetu ya kwanza alikuwa shy ya kufanya, nilifanya mimi video ya kwanza. Yeah. Yeah, na yeah, ni kama hizo nyingine, kama tufanye hizo nyingine.
So kupatana kwenu mlipatana university.
Yeah, campus.
So before hapo mko mnajuana.
Hatukuwa tunajuana.
Okay.
Yeah.
So na I understand Karin, kuwork ama YouTube channel ambayo inawako watu wawili, it's not easy. It's not easy. Watu bana, watu wanafungua channel wakiwa wawili wanakuja kukosania katikati, mnaanza kugombana nini nini.
Yeah.
Mume manage aje kuwako watu wawili kwa channel moja?
I can say, wacha nikwambie, kukuwa na challenges kama kukosana ukua. Sometimes hata simuongeleshi for like tukiwa whole shoot, nimalize shoot mi nitoke nimwache shauri yake, tutapatana siku ingine kama tuko na shoot. So tunakuanga na hiyo challenge, but ku understand each other, juu yeye anani understand na mi pia namu understand. Hata tuseme tukigombana aje, we just have to come back and be like, by the way, mi nilikuwa nimekosea and I'm sorry, juu since this is where we are going to tuta put our food on it, we have to work on it. So tukikosana nini nini, we have to talk, yeah, before tuendelee. Na bado hiyo vibe tu ya friendship narudi, tunaendelea, tunacheka hadi mnaweza shangaa hata juu tushaikosana hadi I was like tutairudiana. But yeye by the way si mtu wa kukasirika, mimi ni mtu wa kukasirika sana. Yeye akasirikia, nakwambia wewe kasirika, ukimaliza urudi tu bado haina shida. So yeye ni msee mpoa, ni understanding sana.
So umesema kwamba sometimes huwa mnakasirishana kitu kama hiyo.
Yeah.
Tupe ka experience kiasi kenye mshaikuja mkagombana mpaka kazi ikakuwa affected.
Hey, hiyo nisiseme. That is our personal issues.
Lakini ishaitokea kwamba mkagombana mpaka kazi ikakuwa affected.
Nasema moja mimi.
Yeah, wacha aseme. Karina ameanza.
Yeah, definitely tuko shoot hapo.
Yeah.
Kwa tunashoot Zetech. So unajua nilikuwa tunaanza hiyo channel. So first videos alitumia kama Karin. So second video ametumia mimi, mimi nilikuwa na shoot hizo video. Ya kwa zaidi kwamba mimi shoot. So the second video sasa ameanza introduction, anasema ni Chero, sijui hizo majina zake sasa hizo ndio ameanza kule mbwembwe sasa. Sasa nasema watu wanajua ni Karin umeleta Chero, sasa which is which. Sasa mimi kidogo ni unajua kama graph na sauti ya juu kidogo, akasirika. Yeah, akasirika.
Kwa njaa haikosei.
Alikuwa amechoka.
Yeah, akanishautia. Si mimi sasa mimi sikuwa nataka nishautiwe.
We Karina, hebu ngojeni kwanza, Chero, ngojea kidogo. Unajua sasa mmeweza kureact kama tunafanya loyalty test au?
Zi.
Unaweza kuona vile mmeweza kureact kama ni loyalty test tunafanya.
Acha kuchachisha.
Hapana.
Okay, sawa. I'm humble. Yeah.
Sasa nilipomshautia alifanya video, but hiyo video hatukuipost juu alifanya niko muda. Sasa tumaliza video tu hivi, mtu ametoka ameenda. Mimi nakunja kunja kamera nini yake, nijaribu kukimbia makapo huko. Yeye ameshakunja kunja kamera ameenda. But unajua mimi mwanaume na wana ile madem ana mood swing, so nikafuata kamuelezea akasema hata mama yake hajamshautia. So ndielewa tu hivyo. Yeah.
So hiyo ilikuwa ni ile mwanzo mwanzo kwanza.
Ilikuwa ni episode 4 hapo, 4 or 5 hapo. Yeah.
So kazi ya content creation imekuwa vipi hadi sasa? Mkiangalia kwamba sio rahisi kupata content ama kutafuta hiyo content. So kazi ya content creation hadi sasa imekuwa vipi?
So far so good with aki tunashukuru Mungu, tunashukuru fans walituaminia from start till now we are almost hitting 100K. Wazee, your love is amazing and thank you so much. So far so good. Okay, I can't complain. We thank God so much. Yeah.
Naelewa hapo nje watu wanawaita bwana watu wa kuharibu ma relationships.
Exactly.
Watu ambao wanaharibu ma relationships hapa Kenya bwana.
Exactly.
Yeah.
Yeah.
Do you know about it?
Watu wenye wanaharibu relationships.
Because that's the thing mnaambiwa kwamba akina Loyalty, akina J&C, the first people kuharibu ma relationships hapa Kenya.
Of course, like watu wanasema mi naharibu, nachachisha sana mtu aachwe. But imagine sichachishi. Imagine wewe umepatikana you are cheating, umepatikana. The only thing I ask is a question and I give a platform to someone. Tuseme kama ni couple yako, nampea platform yako ku understand like wewe una cheater, you are a cheater. Cheater ni award. Ni award. Is it award?
Acha tuitumie tu kwa saa hii chita.
Oh, no, labda si award. You are a liar in a relationship.
Yeah.
So wewe ndio umecause hiyo nini. But unajua sasa mimi napea ule mtu like unajua tuseme umepatikana una cheat.
Alafu ukose kumuuliza, mi nikupe ile kitu ya sumuulize. Unajua sasa ile moto itakuingia like enyewe by the way mimi nachezwa hapa, why not ask? Unaona? Juu nikinyamaza huwezi ongea. Yeah. Na unajua unapatanga wale mademu wenye wako in a relationship, toxic relationship, they can't talk hizo vitu. Yes. So we help out sana sana. Yeah.
I understand bwana, juu nimekuwa nikiangalia hizi video zako za J&C. Najaribu kuimagine like there was a video you did and these guys wali end up fighting. Has it ever happened wewe mwenyewe ukajipata kwa fight ama ukajipata uko mmoja wapo wa wale watu ambao wameingizwa katika fight ya macouples?
Of course it happens most of the time.
Ilikuwaje?
So bad.
Sasa tumeshoot watu, wameenda hapa wamegombana, wameferana, unaona kama Chero amerusha yuko juu ya hewa huko. Sasa nashangaa nitaacha kamera nikasaidie mtu huku partner wangu ama nitaenda vipi? Yeah, challenge ziko kama hizo ziko bedha.
Chero, ushajipata labda hao watu wana fight, eh? Ikatokea kwamba hata umekusanyishwa kwa sababu wewe ndio umesababisha hao watu wa fight. So ushajipata labda ule chali amekuja ameanza kukupiga pia wewe kwa sababu ya kusababisha kitu kama hiyo?
Exactly, ya Malindi, tulikuwa Malindi. So nilikuwa najaribu ile like nampea anachachisha mtu. Hey, the guy was so bad. Hey, aki I thank God, like venye tu alinirusha, I was like, okay, I need to stop kuchachisha na nirudi nikai humble since ilikuwa tough, angenipiga. Yeah, juu alinipush vibaya sana, ningeumia. Na nilikuwa like, so after kumaliza hiyo, I was like, I think I need to sasa kwanza kurelax nisianze kuchachisha sana. But at the end of the day I'm like, so this is my work. I need to do this. Yeah.
So after kufanya content creation ama after kufanya hiyo loyalty test, watu wakishagombana, do you do reconciliation, something like that, ama unawachanga tu waende wakajisort mbele mbele?
Ukipata wale watu wenye wanataka kureconcile, we do. Alafu unapata ule mtu mwenye anasema I'm so done with you na ameenda akitoka, mi sijamalizana na video. Ukimtafuta uweze mpata. So akishaenda, chenye tunafanyanga tu maybe ni kumtafuta anywhere, lakini unajua kupata tena mtu wa streets ni ngumu unless tu umepatana somewhere ama mtu akurefer akwambie huyu dem ni hivi na hivi, ako mahali hivi, anapitia issue fulani, tuna refer. Yeah.
Most of our videos tukifanya tumesha tumemaliza sasa. That's why na video nyingine tunakata before iishe. Yeah, so tunakata, tunaongea na wao kama atakubaliana hivyo. So sio wamepigana alafu tunaacha kapigana mbele mbele. Ah, tunaweza kata video ndio Karina huyu Chero afanye ile nini ile ya mwisho sasa. Yeah. Kwa tunaongea nao kidogo, tuwasikize maoni yao vile wataendelea, kama ataachana ni sawa. Lakini tunaongelesha kwanza most of them. Yeah.
Mshaijipata labda tu katika pita pita zenu mkapatana na mtu ambaye mshaimfanyia loyalty test?
Kwanza hapa Ruiru, hiyo si ni tunakaa Ruiru, so tunaweza fanya mtu wa Zetech. Mtu wa Zetech unafanya mtu anakuona. Lakini juu kuna manzi yake, manzi yake za kwa ni mtu kama KU akujui. So mnafanyia, so jamaa kikataa, manzi yake ana insist, lazima tufanyie kitu, lazima tufanye. So unafanyia jamaa, alafu atakuona. Kama kuna jamaa fulani tulimfanyia huko hapa Ruiru tu. Tukamfanyia, tukapatikana na cheat. Chenye alifanya, alichukua video yetu akaidelete. Na tukuipost hiyo video. So watu unapata msela.
Violent, yeah. Unapata kama kuna ingine nilifanya pia, and then tukapigia demu wake akaruka akasema no, nimekuwa nikidate mtu mwingine outside the person. Huyu mtu amedate for 2 years, yeye amedate for 1 year. The girl is dating another person na ako happy with him, hataki hata story ya huyu. Chenye alifanya, alichukua kamera, akachukua hadi audio, akachukua kila kitu.
Guy.
Yeah. Alafu hiyo issue ya kupata labda mtu ushaimpata, ushaimfanyia loyalty test, tulikuwa Uhuru Park tukijaribu kufanya videos.
Yeah.
Oh, they were shouting at us.
Hawataki kwa
Wewe Chero, wewe tutakufanyia hata wewe. Yeah, they were shouting, lakini uzuri ni ile tunatembeanga na watu pia tukiwa places kama hiyo ndio at least tusipigwe, tunatembeanga na watu. So venye waliona tulikuwa na mtu mwenye alikuwa more masculine, walikuwa wanatuongelesha na umbali, lakini ingekuwa ni mimi peke yangu ningekipata.
Umenikumbusha kitu.
Yeah.
There was a trending meme ambayo ilikuwa imewekwa mzungu fulani alikuwa amekimbia. Sijui kama ulipatana nayo. Mzungu fulani alafu hapo juu atukiona J&C.
You run for your life.
You run for your life. How do you feel wakati unapatana na memes kaa hizo?
Exactly. Aki na feel vizuri sana juu my work is being appreciated.
Yeah.
Na feel tamu sana, like at least that thing ina reach more audience, at least they can search about us or watch about our content. Na feel poa sana, at least my work is being appreciated. Inaonekana.
Lakini mkiwaona msikimbie. Yukubali tu. Wanasafisha street.
Tunaosha tu streets. Sanitize.
Wanasanitize.
Exactly.
So there was a certain fan of you, ama son of ours, eh? Ah, not son, fan.
Fun.
Kunradhi, fan of ours, eh? Alikuwa ameuliza Are you dating?
I get that question. Ngoja. Don't allow him to answer. Don't. Ngoja, ngoja. That's why nimeulizwa if I'm dating.
Unajua I'm happy with you guys kwa sababu ukweli umeingia ndani yetu. Siku hizi hamtaki kudanganyana.
Acha nimesoda kwanza.
Me too. I need it.
Sanitize with soda kwanza. Safisha mdomo kabla useme huo ukweli.
Una swali hiyo? Tumeulizwa na watu wengi sana, but sisi ndio tumewambia tupata kwa miaka 3. Hatu date. Mimi niko single, labda yeye atajiongelea kivyake, ila hatu date sisi wawili.
You are single. You
Mimi, yeah, mimi niko single. Na sisemi natafuta, niko single. Sasa yeye atajiongelea kivyake. Because ile swali hilo, unatembea, nyinyi mna date, juu tunakuwa na hizi social media.
Yeah. Yeah.
Text inaingia, BJ and C mna date. But si ule kweli, si ma best, unajua best.
Yeah.
Hivyo tu. Maybe kama chali yake mwenyewe anajua si ni best. Kama yuko naye.
Kwa hivyo wewe kwanza tumwachie pande yake tusikize.
Aya, pande kwa kila mtu anajiongelea pande yake. Mimi niko single, si date. Yeah.
Anatafuta. To have some.
Jiwe linarushwa.
Okay.
Linarushwa kwako. So are you dating?
Oh my God. Yes, I am dating. I have someone amazing and I'm happy. Yeah, I'm dating. We are loyal. We are loyal. I know you want to ask that.
Unajua unatuambia it's someone amazing. Hata huyu ni amazing. Sasa tuambie ni nani?
Sikatai. Ah, siwezi msema chini ya maji.
Ama part of us.
Kwanza chali yake ni mabest, tunapatana sana mimi na yeye. So akisema ni amazing, so pia mnaelewa chali yake tunapatana by the way. Hata sometimes unicall hivi na hivi na hivi, mko wapi, kitu kama hiyo. So yeah, ana date huyo. Mimi ndo
Wewe ndio
Market kabisa. Anapenda kusema I'm dating.
wajua hii sisi tunafanya loyalty test, ndio? So lazima kama una date una date, kama una date au date, si ndio?
udate. Lazima ukuwe mkweli.
She is dating.
She's dating.
I'm not dating.
Sawa.
Okay, so I'm dating.
Sawa. Sawa, nataka kuna hili swali.
I'm happy. Wale watu wako inbox, I'm dating by the way. Yeah. I'm dating.
Achaneni na DM ya Chero.
Acha nini na exactly.
We, watu wangu wangu. Mimi haki mimi naisha hapa kwa sababu watu wakizoea kusema ukweli hakuna siku wataidanganya.
Exactly.
Out there my people. Haya, so after kutuambia hivyo, hapana.
Kunywa soda.
Wacha kwanza nikunywe soda.
Sanitize.
Now my good people. Chero. Yeye amesema kwamba ako single, so hili swali litaenda kwako.
Uh-huh.
You are dating.
Yes.
Na umesema kwamba you are dating hapa.
Yeah.
So unasafisha relationship za watu wengine.
Yes.
So are you 100% sure kwamba your relationship iko pure?
I'm 100% sure that my relationship is clean, sanitized. Yeah. I'm so 100% sure. Yes.
Na what if it happen kwamba utokee kukuwe na cheating or something like that?
I just move on with my
Taambia nini watu?
Wale watu wako kwa inbox, I'll come to you. Of course. Yes. Yeah.
Naomba nikuulize tu swali J.
Yeah.
Labda ushaikuwa na hisia kwake.
Hisia, unajua hisia za ubeshte zinakuanga ubeshte, lakini hivi najua tangu nimeishi na yeye hiyo tupatane shule hiyo mwaka wake wa kwanza nimejua na date. So kwa na hisia na best yako unajua na date, hiyo inakuwa awkward. Yaani
Haileti.
ilete shangwe hiyo.
Haileti shangwe.
Nilikuwa na hisia kwa watu wengine, lakini best yako kwanza mleta hisia kwenye katika kazi, mtamaliza kazi. Juu kwa mfano tuseme bahati mbaya bahati nzuri tuna date mimi na yeye. Na tuko na channel, si ndio?
Yeah.
Tukikosana tena nani channel? Sasa unaona, that's why best ni muhimu.
By the way.
Juu utakosana best, nitakwambia wewe kasirika kumaliza kuja hapa. Tuendelee na kazi, kitu kama hiyo.
Yeah.
So kudate si yeah.
Unaona venye uko na director mzuri? Mtu anakupatia mashauri. Ndio maana kuwa single ni mzuri. Unapea mtu motivation inaingia vizuri. So, Karina, ningetaka tutoke kidogo nje.
Yes.
Kando na hiyo content creation. Sasa hivi ukiangalia hapa nchini, you are the one who came with the loyalty test idea, right?
Exactly. Yes.
Yeah.
Yeah.
Nataka uconfirm hiyo.
Yes, I'm the one. I'm the one nilicome up na idea. Hata wenyewe by the way they know. They know what they watched mine na wakaamua like why not do my thing? And it's good, keep up with your thing. Na mimi pia nitaendelea na yangu. Yeah.
So sahi watu wengi sana wameanzisha loyalty test from your idea, that is like copying. Let me use the word copying, yeah?
Exactly.
Because ni wewe ulicome up na hiyo idea. How do you feel about it?
To be sincere, I feel good so far. Kitambo ilikuwa inaniuma, I was like, Why not someone aone chenye inafanya but aifanye in a unique way? Unajua angeifanya in a unique way ingekuwa more interested to the audience. But sasa ukifanya the same thing as I am doing, ama maybe uanze kufanya vitu zingine zitaanza kuharibu the content that I'm doing, unajua itatuchomea si wote. Exactly. So mimi nilikuwa nasema mtu kama umeona chenye mtu mwingine anafanya and you love the content, why don't you spice up kidogo tu venye mimi sija spice up, you know? Exactly. Na inaenda vizuri.
But wao sasa wanafanya the same thing.
They do the same thing venye tu naifanya, exactly the same thing. Yeah.
Unajua wakifanya the same si mbaya, juu ni kama genge tulivyoanza. Si genge tulianza na group fulani, za zikawa nyingi, si ndio? So ni kitu kama hivyo. So wacha watu wafanye. Unajua wakifanya pia ni vizuri, yani ni vizuri Unasikia vizuri, furahia sana.
Feel proud. Guys, kutokana na hilo kwamba ni nyinyi mlikama hapo na hiyo idea. Who is your inspiration? Ni nani ambaye huwa mna look up to in this whole thing about loyalty test?
Loyalty test. Mi na look up to wase wa South Africa wanaitwa DNC TV. Walikuwa wameniambia watawatch by the way, nikamwambia nitawatumia link, so ta make sure umetuma. I look up to you and I love your work so much. Yeah.
The same thing as you, of course, ni one channel, yeah?
Yes, ni hivyo, si ndio? Yeah.
So, what are you doing to do different ama kufanya differently na wale watu wengine? As far as sasa watu wameshaanza kukopi, kila mtu ukienda ni loyalty test, kila mtu akiamka akilala akiamka ni loyalty test. Nyinyi mnafanya nini tofauti?
Unajua si watu wote wanafanya the same na tunafanya sisi. Utapata mtu mwingine ana interview na yeye akiwa na mtu mmoja na hiyo kafani kama ni mimi sasa ni interview na interview wewe peke yako, mtu mpiga mtu wako. So hiyo ni another different way. So yeah, si watu wote wanafanya kama sisi. Wengine wanafanya different, wengine wanafanya kama sisi. So yeah.
So Chero, what are your plans to come ndio kuona kwamba umebaki kwa industry na umebaki kwa game ya hii loyalty test?
We are doing something more amazing, more interesting. So it more catchy, ina take time, but I'm sure at the end of the day ile time tutakuwa so ready to put out, they love it. Yeah.
Watu watapenda
Watapenda na hamtatoka kwetu.
na hamtatoka.
Ah, mwende wapi? Yes.
Kitu mtatoka tu mtakimbia mkiwaona.
Exactly. Yeah. Yeah.
Yo,
So stay tuned. Make sure muna subscribe, muna watch. We are coming up with something amazing. Yeah.
Road to 100K.
Sasa bado 8K nadhani hivi.
By the way, niliona kuna video yenu ambayo inaelekea half a million.
Yes, yeah.
Half a million. Four.
Ama tatu.
Yeah.
Videos ka tatu ama mbili. Yeah.
Half a million, guys.
Yes.
Yeah?
Aki, thank you so much.
1 2 3 4 5.
Yeah.
500 views, half a million.
Yes, kama si hao, mazee tungekuwa tumefika hiyo half a million ama hata sijui what views.
Na si
Thank you. I don't know how I'll appreciate you guys for accepting our work, accepting chenye tunafanya. Mazee, thank you. And I love you. Mwah.
Wow.
Yes.
Chero, unadhani nini mafans hawajui kukuhusu?
That I'm dating.
Hapana, hiyo watu wanajua.
Hawajui watu hawajui.
Hiyo watu eh?
Unajua watu wanafikiria I'm joking, but nina dates na even in case anything itaenda hivi mbaya mbaya, I'll be back to the streets. Si ile streets mbaya, ile kutafuta someone.
In short anasema atarudi kwa ma DMs zenu.
Mimi najua eti hizi haribika. Hata msingojea hizi haribika huku. Lakini
Chero, acha nikuulize.
Yeah.
Is he the one who does reconciliation after nini?
hawajeko sana.
Ah, zin kwa hizi loyalty test.
Eh?
Ni yeye wanafanya kwa sababu ngoja ngoja, nataka niambie. Kwa sababu ni yeye wanafanya hizi hii kwa sababu venye anapeana advice inaonekana hiyo kitu imemuingia.
No, ni me who talk now.
Yeah.
Kocha nikwambie, this person needs to date. Unajua venye amekuwa single ajui venye relationship.
Acha nikwambie sasa. Unajua?
Yeah.
Acha nikwambie.
Yeah.
Unajua mimi juu kuna show nyingine wanafanya katika hiyo loyalty test, ukiangalia Chero akianza video kuna hizi nyingine za majuu, mtu yuko Qatar, yuko Sweden wanafanyia. So na ni watu wakubwa wa baba hivi. Unapata yuko 40 years but after wame break na manzi yake ambayo yuko Kenya, mimi ndo napa advice. Just imagine mtu yuko 40 years anapewa advice na mtu yuko 23 years.
Sure.
Sasa unaona, so akili yangu imegrow kwenye hiyo mambo. So nikimwambia hivi, juu nasema kitu ambayo najua ni ukweli.
Na unadhani nini mafans hawajui kukuhusu wewe?
Mafans.
Sababu tumejua kwamba ni hako anajua ni dating.
Oh. Pia si mafans kitu ambayo hawajui na mimi. Hawajui mimi nilikuwa na niko single kitu wa kwanza, hawajui hiyo. Juu most of time DM. Sasa wewe na manzi yako Chero, nini? Sasa hawajui hiyo by the.
Kwa hivyo Chero anaziba ana
So mimi wanaambiwa Chero na Jamu wana date. Hata kuna mablog wengine wamefanya Chero you wamedate for how long, hizo vitu kama hizo. So ndio hawajui mimi niko single by the way. Na I'm proud.
And You're proud.
I'm proud. Unajua kwa simu pia ni kitu kingine fiti.
Yeah.
Yaani umetoka kazi, umechoka, usumbuliwe akili.
Yeah.
Just imagine juu kuna date zaenda kama shoot, si ndio? Tumeenda kama Tao, tumetoka Tao, tuna place ile Mirema, Roysambu huko, tumekosa watu. Umeduka nyumba kuna stress.
Yeah.
Alafu mtu mwingine anakusumbua kwa simu. So unaona venye iko. So mimi niko sawa tu mimi hivyo. Natoka kazi, kitu nafanya ni kuoga, kukula, kulala.
Yeah.
Yeah.
Simple life.
Yeah, na life inaendelea.
Kusafisha street. Kisha safisha street bwana, hahitaji mambo mingi bwana.
Umechoka.
Piga kazi uki
By the way, watu hawajui, nimekumbuka. I'm so social to people.
Yeah.
Like nikipatana na wewe you wanna talk to me, I'll give you time.
Yeah.
Exactly. I'm so social.
Yeah. Na hiyo na confirm by the way viewers, eh?
Yeah, I'm so social.
Hiyo na confirm.
Yes.
So nataka tu tukimalizia, mtu akitaka kuwapata atawapata wapi?
Tuanza na Chero, tuanza na mimi.
Yeah, wacha nianze na wacha kwanza Chero a breathe.
Anza na yeye. Hatutaki ladies first.
Okay, basi. Kwanza sisi katika hii channel yetu ya J&C Loyalty Test, tunakuwa na Instagram, tunajiita JC Loyalty Test.
Yeah.
Alafu TikTok pia tuko. Plus ni 254 JNC Loyalty Test.
Yeah.
Kuna Facebook ni JNC Loyalty Test. Kuna Twitter JNC Loyalty Test. Alafu kuna mimi mwenyewe, mimi sasa mimi kivyangu. Mimi naitwa Jamhuri George. Hiyo ni jina yangu by the way. Lakini mimi jina yangu yenyewe inaitwa George Jamhuri, but mimi napenda ikiwa Jamhuri George.
Yeah.
Yeah, I love my father.
Yeah.
That's why napenda itangulie Jamhuri George, yeah.
Jamhuri George. Jamhuri is your father.
Yeah, Jamhuri is my father. That's my surname.
Yeah, tukuja kwako Chero. Mbona kunani? Hatuitishi simu.
Mi hata ukinitisha simu I love you ziko, my emoji ziko, it's dry. Yeah. So I don't know. So ntajua aje? So mimi ukitaka kunipata, I love fans. Napenda fans wakireach out kwangu sana cause I'll give you time, tutaongea na najua watu wako na experience huko nje since napitianga request zenu zote and I'll reply.
Yeah.
Bora negative isifike.
Yeah.
Yeah, cause negative itaanza kunifanya nisilale nisikule. Exactly. So pale IG utanipata na _CheroTowet. Chero is my father's Towet is my father's name.
Yeah.
Shout out, naweza sema shout out to my dad.
Yeah. Yeah, shout out, shout out.
Of course.
Feel free.
Yeah, so nilitumia exactly.
Yeye ndiye anafanya unatumia hiyo jina Chero.
Chero is my surname.
Oh, sawa.
Yeah, Cherotich. Wakale watajua Cherotich. So _CheroTowet. Mufike pale, you see the crazy things that happens on IG.
Yeah.
Facebook ni hey, nilitumianga jina lingine hapo hata nikisema ai najihurumia. Sikuwa nafikiria nikifikia nikiweka hiyo jina.
Jina gani hilo? Jina gani hilo?
Aki. I'm so sorry to myself. Inaitwa
Uje shida hata usiposema.
Utaona tu.
Huyu atasema.
Nitasema tu.
lakini I'll change it.
Yeah.
Aki, I was a kid. Eh? So huko ni Princess Valesha.
Ati Princess? Princess nani?
Princess Valesha. Valesha is my cousin's name.
Yeah.
So ni Princess Valesha Cherotich. Na IG, WhatsApp hatuwezi peana obvious unless kama unataka kufika na WhatsApp ya kazi yetu, if you want to do loyalty test to your person, na msikuje na mchezo. If you are ready to do loyalty test with your partner, inbox me to schedule dates na time, lakini msitu waste.
Wako inbox wapi?
Na atapeana namba ya WhatsApp. Yeah, that is more, atatureach sana na tutaiona sana. So ukitaka kunipata pia we talk IG at _CheroTowet.
Towet.
Namba WhatsApp nilikuwa nimemzini.
Yeah, wape namba ya
Oh, namba ya WhatsApp niseme Kizungu, niseme Kiswahili.
hiyo ni yako ama ni ya kampuni?
Ni ya kampuni.
So msianze kusema mmesikia Kosingo, msianze kutuma hiyo ni ya kampuni.
Wajua
Unaweza unajua anaweza tuma ingie kwa
mimi kila mtu kuna personal number yake, so hiyo ni ya kampuni. So ukitaka kutuma mimi, sasa unipata mimi, utapata wewe mtu yote utapata ni sawa.
Okay. Yeah.
So ni 07 10 50 38 38. So kwa hivi 07 10 50 38 38. Yeah, JNC Loyalty Test.
0710 50 38 38.
3 JNC Loyalty Test.
Loyalty test.
Yeah.
Na kama unakuja huko tukufanyie loyalty test. Be serious, usilete mchezo. Juu tunapatanga mtu anasema I want you to do a loyalty test, nime schedule time instead of mimi kwenda kutafuta watu streets, ninajua kuna mtu atakuja kufanyia loyalty test. Inakwanga inani disappoint sana juu na waste time.
Yeah.
Yes. So kama unataka kufanyia.
By the nimesahau kuuliza hili swali na limenikujia sasa wakati umeanza kuzungumza hivyo.
Yeah.
Kumekuwa na hii story kwamba ambayo imekuwa ikitrend kwamba watu hao sitawataja jina kwa jina, but wamekuwa wakiscript hizi loyalty test. What do you have to say about that?
Oh, talk script. Unajua Hawezi sema mtu ana script kama hujamuona. Juu kama tuliona hiyo imetrend sana, mtu fulani fulani ana script. Unajua huwezi jua venye ana struggle huko nje, venye anapata watu. Yeah, so huwezi sema ana script wa script. So wakisema hiyo wachie wenyewe. Ndio wanasema ya nani? Ya Musa mwachie Musa.
Yeah.
Ya Musa mwachie Musa mwenyewe, ya Kaisari mpe Kaisari.
Kaisari.
Yeah, so kama script, wewe na good ni yao. Kama wa script yeye mwenyewe anajijua rohoni mwake. So mashabiki wakisema na script, hata mtu usichukulie vibaya. Hiyo wewe mwenyewe unajua venye unafanya. Yeah.
Chero, utasema nini kuhusiana na hilo?
Aki the same thing amesema, because me siwezi testify that nishaiona or something. Yes, tuliona tu mtandaoni. I don't know venye hao wanafanya, but chenye tu anafanya yeye mwenyewe anajijulia that I'm doing this and I'm doing that. Yeye mwenyewe atajijudge. Exactly.
Maneno yako ya mwisho?
Maneno yangu ya mwisho naweza sema, if you want to advertise your channel, your anything, your upcoming, mi nimewambia I'm so social. Munifikie pale _CheroTowet, tunaweza ongea. But pia mi nataka hii pesa pia. So wale wa kampuni fulani fulani, you are looking for something, I'm here to make business with you.
Zitaje hizo kampuni ndio kama kunaye ambaye ata watch anaweza ku reach out.
Hey, watu wa, condom, since we are dealing with a couple stuff, a relationship thing, na ni my youth, by the way, we want to stop the spread of HIV something, is it exactly. So kama ni condom company, betting company, any company, maze, these hands are very open, oh, come, I beg, come. And our fans, aki nawapenda sana. I love you so much, so much. You keep me going. Nikienda kuona comment hivi, "Chero, keep up with the good work." Naamka the next day and I do the work. Yeah. Asante.
Hata mimi usisahau nawapenda. Nawapenda sana. So, na kuna kampuni moja by the way ya mbona cause you are, una sanitize street ya?
Yeah.
Mbona watu wa masanitizer wasikutafuta?
Wasinipe sanitizer before tuanze, someone should sanitize their hands.
Una sanitize.
Exactly.
Ndio sanitize mpaka moyo wake.
Pia nyinyi, a good idea.
Waambie.
Exactly. Watu wa sanitizers, I'm here.
Waambie.
If you want to advertise your sanitizers with me, before nianze show, ni make sure mtu amesanitize.
Yeah. Yeah.
Juu unajua I don't know penye wametoka.
Yeah, sure.
Exactly. Na lazima tutasalimiana kidogo. I'm here. _CheroTowet. Munifike pale.
Munifike pale.
Exactly.
Umesikia Kiswahili? Munifike pale. Naona kazi ni nzuri. So nataka tufikie tu hapo kwa leo. Basi mimi nimejifunza mengi. Though mimi nimesema pia mimi sitasema wasanii tuliambiwa tusiseme tuko na nani. Wasanii tukae hivyo. Our state is unknown.
Uko na nani aje?
Exactly.
Yeah?
Aje sasa hatujakuelewa.
Yeah?
Uko na nani aje sasa?
Yani sisi tuko hivyo. Hatutaki kusanitiziwa. Why?
Oh, sasa
Why? Mimi sitaki why?
Thank you. Tukimaliza utanipea number to schedule how I'll sanitize you. Obvious you are dating. Are you dating?
simu, kwa simu tumpigie, ni kwa credit.
Baby, let us call.
Ngoja tufanye hivi, tumpigie simu, tujue kama ni wewe peke yako anakudai mko wengi. Tunaweza mpigia by the.
Hapana, mimi sina mtu.
Niko na. Ona mtu.
Mimi tukianza nilisema sina simu na sina mtu.
Kwa hivyo
Ngoja, tunaweza uliza your person.
Which?
sivyo, si
Unaweza ngoja. The person behind the camera.
Muulize.
person anza na mambo mengi, lakini si kama yuko na mtu mwenyewe anaiona, ataiona hii video.
Mi personally.
Kama yuko na mtu ataiona.
Na atasema unamkataa. Yaani unamkataa kipetero kiyesu.
Si au
Hapana, yangu iliharibika.
iliharibika. So mimi na wewe.
Si tuko level yangu iliharibika by the way, to be honest.
But you're searching.
Ah, not yet kwanza. Not yet. I'm not searching. Ah, okay, kukakuja siwezi kataa.
Huwezi kataa yeye.
Siwezi kataa.
Unaambiwa usikatae mwitiro, kataa.
Wow.
Mwitiro. Kataa unachoitiwa.
Usikatae.
Usikatae mwito, kataa unachoitiwa. Sasa sisi Waswahili nasema, Waswahili wa Pemba, usikatae mwitiro, kataa unachoitiwa.
Yeah. Wow. Usikatae mwitiro, kataa unachoitiwa.
Tumesema leo.
Yeah, iko fit hiyo, nimeisoma zaidi. So nataka tufikie hapo kwa leo. Guys, thank you so much kwa sababu ya kukaa pamoja nasi hadi hapa ambapo tumefikia tamati. Guys, and before that, I want to remind you to subscribe to this channel and pia mafans wangu wote guys, mimi nataka niwaombe tu kitu moja. J&C, ukienda pale ukicomment hakuna mtu ataenda ati kutafuta ati akwambia ati atakuja kusanitize, atakuja tukwambia ati yeah.
Exactly.
So ukifika pale comment, share, like that video. By the way, ukilike inakuwa suggested more Kwa the other nini watu wengine tofauti. So subscribe that channel J&C. Ukiandika tu hivyo, by the way it's very famous right now. Ukiandika tu J washakwambia NC.
Exactly.
Itakuleta tu J, itakuwa J&C Lot Kenya.
Leo Kenya.
Itakuwa ni ya Kenya yenyewe tu.
Yeah.
Yeah.
Sababu hao ndio watu tu wanafanya. Mimi unajua napenda kusema ukweli. These are the guys that are doing, unajua kitu original. Wakati wote kitu original ndio inakuanga the best ever.
Yeah.
So wakati una search tu J itakwambia NC. Wewe songa, ukisonganga, subscribe, comment pale, watch hizo video, jifunze by the way kwa sababu zinafunzana pia.
Alafu kwa profile picture ataona hizi sura mbili.
Yeah, hizi sura mbili. Mimi siko by the way, msinifananishe. So kitu cha muhimu ni kwamba kuwa makini unapoenda kuangalia J&C loyalty test ni akina nani. Enda pale, subscribe, comment, like that video, share pia. Alafu ukifika pale ukipata na ka video kwa TikTok, because ziko pia TikTok, ziko Facebook, ziko kila mahali, ziko everywhere, share it. Hakuna mtu atakuuliza by the way. After you share it pale, you are doing something great.
Unatusupport.
You are supporting. Nataka pia uambie wa subscribe kwa this channel as we finish by the way.
Ngoja nikumbushe.
Yeah.
Nikumbushe jina.
Yeah, nikumbushe Jos Kenya, Jos Kenya official.
Jina ya Jos Kenya. Wacha hata ni smile before mu subscribe. So kama uko hapa na huja subscribe and you're watching this amazing content hapa ya interview. So mnaona interview inaenda vizuri.
Yeah.
Like watu wanacheka, hata wewe utacheka pale pale ndani. So if you are watching this content, subscribe to Joseph Jos
Jos Kenya.
Jos Kenya,
Kenya.
Jos Kenya official.
Jos Kenya.
Yeah.
Sawa, Jos Kenya official.
Yeah.
Subscribe, subscribe. By the way, tufikisheni umse penye anataka, si ndio?
Hapo hapo juu.
Yeah.
Exactly, yeah. Na amefanya hata content na mtu mkubwa kutuliko.
Yeah.
So subscribe, like, share, share, like sana sana, share.
Kazi yake ni safi sana.
Exactly, yeah.
Wewe unapenda kazi yake.
Thank you and subscribe. Thank you for having us.
Yeah.
Number 1 wako, si nimekwambia?
Yeah, by the way,
Kama ile ya shabiki ule tunaona ule Pastor Wamboso. Sasa mimi niliona.
Pastor Wamboso Pixel,
Eh. Mimi nakuwa shabiki wako mkubwa sana. Ukiweka video tu hivi notification inaleta hapa Jos Kenya ndo huyu.
Wow.
Tunaangalia. That's why niliposikia niona tunafanya interview.
Yeah.
Yeah, nimesema ni vizuri pia juu ni shabiki yako na sote ni content creator na sote ni lazima tuende hapa, hatuwezi kosa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah, that's what tumekuja.
Nashukuru sana guys. So mimi nilipowaambia ni kwamba msiniulize kwa nini leo tunakunywa tatu, hizi ni zetu. But the good thing is subscribe here down, kuna kidude cha red ambacho kimeandikwa subscribe button. Piga notification bell hapo mbele ili video inapoingia unakuwa wewe ni wewe wa kwanza kuiwatch, na usisahau kucomment to this video, na pia before tumalizie tu fika kwa J&C.
Of course.
And if unataka kusafishiwa, kusanitiziwa relationship yako, these
Karibisha.
Hold on.
are the best guy I can advise you to go for.
Alafu before malize niko na hivi. Mtu kutu DM either ni kwa Chero, J&C, kwa nini namba tumewapatia. Yeah, unajua ni tu DM uko serious wafanye hiyo kitu. Juu mimi tu DM kumbe ashaongezana na mtu wake tayari. Aje cheze akili tu hapo. Unajua fanya ukiangalia kitu, ndio ushafanya video mingi. Unafanya video ukifika mwisho. Ai, unaangalia watu walikuwa serious hao kwa kuchezea akili.
Oh, like sasa mkifanya mmoja mmoja hafai kuwa anajua.
Sasa unajua kama kutu DM ukiwa ni wewe peke yako unajua, watakuangalia manzi yako kama ni manzi yako nchali yako yuko loyal. Sasa mwenyewe mnajua mnatuita hapo ni kazi ya bure hiyo. Tumechoma fare juu tulipi fare. Tunachoma fare tunaenda hapo mpaka hapo tunashoot kuangalia video hivi. Yote mnajua.
Ashajipanga.
Sasa tufanye nini? Nitafanya, nitaambia sawa nifanye kwa nyumba, sita edit hiyo video, juu mimi na edit hizo video.
Yeah.
Na kachora kati na katoa. Juu siwezi post kitu, mashabiki wale kitu ni script kitu hapo.
Yeah.
So mtu kitu DM, make sure kama mtu DM, wewe unajua mtu wako ajui. Yeah, kitu kama hiyo.
By the way, kuwa mkweli, by the way, in everything. Hao watu wamenifunza kitu cha muhimu sana.
Usake uselebu.
Kuwa usitake uselebu, kuwa mkweli.
Oh, cloud ni clout, inaitwa clout. Usake clout.
Kuchase clout, eh?
Usake clout na zizo. Si vizuri na naye. Unajua kitu unafanya iko na competition saa hii.
Yeah.
Sasa tuletea kitu hapo mnajua.
Yeah. Mshapanga.
Alafu mimi nikishoot obvious nitajua juu nimeshoot mingi sasa za kweli. Hizo zote ndio za kweli, ni post pale za kweli.
Yeah.
So shoot kitu bono kwa hapo nitaona mimi. Na mimi sita post hiyo kitu. Yeah, so kitu ukitu DM kwa mkweli, kama tu DM mtu wako ajui, wewe unajua ni sawa.
Hebu wakumbushe namba tena.
Yeah. 07 10 50 38 38. Ukikosea hapo namba utaishika, kuna Cheroto wetu huko IG. Ukim DM utapata ujumbe.
Yeah. Yeah.
Ukim DM mimi nitapata ujumbe, utapata juu ni hivyo hivyo tu. Yeah.
Hata mimi namba nitaiweka tu, itakuwa tu hapa chini by the way. That number itakuwa ina run hapa chini. DM that number.
Na before malize, advertisers please. Tuoneni.
Tuone. By the way.
We have the numbers.
Yeah.
We have the views. Yeah, tuoneni. Unajua pia ni vizuri kutu jua ukiadvertise na sisi ni tu boost pia sisi. At least pia tunapata kitu hatukufu ile morale.
Yeah. Yeah.
So advertisers tuko na numbers, tuko na kila kitu. So ni kuja tu approach, tufanye kazi safi, ni mimi utapenda.
Yeah.
Juu tume advertise kama Vitu mbili, tumeadvertise kama vitu mbili tatu hivi. Na hao wenyewe wanasema J&C tunarudi tena hapa.
Wana love, wana like. Yeah.
So usio na wasiwasi na sisi. Sisi tunaanza nyinyi, sisi we have the numbers, we have tuangalia kitu. So to approach.
Cha kufanya ni kwamba hao watu wawili ambao wameadvertise na wao kama hawaja like wamependa kazi yao. So who are you ukatae? And you have that company of viewers ambao unataka i reach out pale kwa big audience to a lot of people like J&C ambao wako nao.
To a lot of exact.
Saa hii by the way they are boosting a lot. Juzi tu mlikuwa kwa interview ya Ali, I heard that mlikuwa around 40 50.
50. Yeah.
Saa hii they are 92 point, wanaelekea 100K. Na nimesikia after 100K tunapiga party. Chero, hiyo mambo lazima utaniambia. Nataka tu tumalizie hapo kwa sasa guys.
Consider where you ushalikwa.
Yeah. Mimi nishaalikwa.
Consider that.
So guys, nataka tufikie tuko hapo kwa sasa guys. Msisahau subscription mahali tumesema J&C and hapa pia Jos Kenya. Tupatane kwa video next.
I love it so much.